Boost ilikuwa ni lini mradi huo umekamilika?
Mheshimiwa, maelekezo ya BOOST yalikuwa ni miezi 3 tangu pale inapoanza mradi, lakini sisi tulipopokea fedha kama alivyosema tarehe 28 mwezi wa 5, baada ya wiki 2 ikatakiwa wataalamu wa usimamizi wa huu mradi waende tena kupata maelekezo mapya Dodoma na Morogoro. Kwa hiyo waliporudi walikaa kama wiki 2, waliporudi sasa tukaanza upya kuanza mchakato upya wa kila kitu baada ya kupata maelekezo mapya. Kule alikwenda mhandisi msimamizi wa mradi pamoja na mtu wa manunuzi. Kwa hiyo baada ya pale sasa ndio mradi ukatake off rasmi, ndio mpaka sasa tunaendelea.
Ara hiyo.
Ndio mkuu.
Mbona wilaya zingine nilizotembelea mkoa huu walianza mwezi wa 5? Ina maana maelekezo yao yalikuwa tofauti na kwa Saashisha, au Saashisha aliomba wao watu wake waende training maalum?
Awali mradi ilikuwa uishi mwezi wa 6 ndio maelekezo. Kwa hiyo haya yalikuwa yanakuja wakati mradi unaendelea.
Ndio hicho nataka kujua, kwa sababu hela kwanza naona imechelewa sana kwake. Wakati wengine hata kule tulikoenda DC hela walipokea mwezi wa 5, sio?
Ndio.
Mwanzoni, na ujenzi walianza mwezi wa 5.
Ni sahihi.
Sasa anaposema DO hapa hawa waliitwa tena mafunzo mengine, anashindwa kuelewa hapo katikati nini kilitokea.
Yaani maelekezo ya ujenzi yalitolewa wakaanza, ndipo maelekezo ya mafunzo yakawa yanatolewa wakati mradi umesha.
Engineer uko
Nipo.
hii granolithic?
Hapana.
Hapana, kwa nini? Tuanze kuingia ndani huku naangalia kama ni granolithic au sio granolithic. Granolithic inatakiwa ina chipping, si ndio? Unaweka na ratio ile ya nani, unaimwaga, si ndio? Alafu baadaye unakuja kama unaipiga pasi. Haya, fundi anakosekana. Mimi ambaye sio fundi najua granolithic inavyowekwa. Haya, engineer unaanza kunidanganya hapa hapa. Au unaona hata stories za kwamba hatuna mafundi, wenzako Sengerema huko wanasema granolithic wachukue fundi Mwanza. Sio terazo. Unajua granolithic sio terazo.
Sio tayari,
Sasa wewe umeenda kwenye maana tiles, mkurugenzi, tiles ni bei kubwa zaidi ya granolithic. Uongo kweli engineer?
ni kweli, lakini sasa tuliona kwamba kwa sababu ya
Kati ya granolithic na tiles kipi kinadumu zaidi?
kinadumu granolithic nadhani.
Sasa kwa nini unaenda na kitu ambacho hakidumu ambao ni gharama zaidi? Nyinyi mliona nini? Niambie tena hapo.
Sisi tuliona kwamba kwa sababu ya granolithic tuliona kwamba kupata mtu ambaye ni mzoefu akafanya kazi hiyo vizuri, kwa sababu tulidiscuss kwenye grupu la wahandisi. Baada ya discussion ikaonekana kwamba mhandisi Jeka akasema kwa sababu barua inaleta maelekezo ya optional, kwa hiyo wewe utaona mbinu gani ambayo utatumia ni nyepesi zaidi na kwa.
Ara hiyo nimeshatembea wilaya ngapi katika mkoa huu?
Ya tano.
Katika mkoa huu wa Kilimanjaro toka niingie. Wenzako wote sijakuta tiles sehemu. Sasa hai peke yake huku Saashisha ndio unakosa fundi wa granolithic. Mbona manispaa wameweka? DC wameweka. Nimeenda Mwanga wameweka. Hizi hela mimi ninachojaribu kusema, hizi hela tuzitreat kama ni tunajenga nyumba yetu. Si kwa sababu ni za umma tunaziacha tu, yani liwalo na liwe, mfumo ukifunga basi umefunga. Sisi kwetu tulijua kwani mfumo kufunga, si tunajua miaka yote mfumo unafunga. Hivi jamani, hapa kuna mtumishi wa serikali hajuagi ikifika mwisho wa mwaka wa fedha mfumo unafunga. Kwa nini tusingetoa in advance? Sisi tulitoa in advance mapema kabisa kabla mfumo haujafunga ili kazi isisimame. Kwa hiyo hiyo pia sababu mimi sinunui. Mkurugenzi, mfumo kila mwaka unafunga.
Unafunga ni kweli.
Kwa hiyo failure to plan is planning to fail, Wagogo tunasema. Mbona wengine waliendelea na ujenzi, Mheshimiwa Rais? Jamani, tu treat hela hizi za umma kama za kwetu, si kwa sababu si za kwetu sasa mfumo basi tu hela tutasubiri utakapofunguka ndio tutaendelea. No. Tu treat kama ni za kwetu, kama najenga nyumba yangu.
Pamoja na hayo, namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kiukweli ametuletea fedha nyingi sana. Tumpigie Mama Samia makofi. Fedha zilizokuja wilaya ya Hai kwa upande tu wa elimu ni nyingi. Hapo chini ukishuka kuna bilioni 37.
Mpaka mnashindwa kuzisimamia.
Kuzisimamia tunazisimamia vizuri. Huu ucheleweshaji mdogo comrade ameshaichukua hapa, anaendelea nao.
Karibu. Maana ni nyingi mpaka sasa mnashindwa kuzisimamia, au sio?
Pamoja na wingi wake, lakini pale wananchi wamejitahidi. Eneo hili wananchi, Mheshimiwa Naibu Waziri, wanaipenda sana serikali yao. Wanampenda sana Mama Samia.
Unaona ile miti pale? Yuko mzee nani yule anayesimamia hapa? Mzee Mkindi yuko hapa. Jamani, naomba mumpigie makofi huyu mzee. Kila nikija hapa Mheshimiwa Naibu Waziri namkuta ile miti analinda, anapambana na mbuzi, yuko hapa, hakuna anayemlipa, kajitolea. Wananchi ukija muda wote wana zamu ya kukaa hapa. Utayari wameupokea kwa heshima kubwa. Kama kuna changamoto kwa kweli ni halmashauri, sio kwa wananchi. Huyu baba hapa kila siku hii miti unayoiona huko kote yuko hapa na wenzake wengi ambao siwezi kuwataja kwa majina, lakini kila nikija hapa unawakuta wana shauku kubwa ya watoto kuweza kupata shule. Kwa hiyo nikuombe pia tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais, mwambie tunampenda sana, tunamshukuru kwa miradi mingi kede kede.
Waziri, tunakushukuru. Eneo hili mara ya kwanza lilitusumbua kidogo kwenye mchakato wa manunuzi. Ule wa kwanza tukauondoa, tukarudia upya ili kuweka utaratibu mzuri. Nadhani ndio ikapelekea sababu kidogo, hiyo sio sababu ya msingi, lakini ilipelekea sababu kidogo ya hasa haya huku majengo kuchelewa. Lakini tumechukua ahadi na maelekezo kutoka kwako, kwa sababu tuko mbali huku, mwalimu mkuu, mhandisi, mkurugenzi na wenzangu. Na sisi kamati ya ulinzi na usalama tulikuja hapa juzi juzi kama siku tatu zilizopita, angalau kuweka hiyo pressure kama tunavyokagua miradi mingine. Ili tumelichukua na tuna hakika hapa tulipofika. Tujicommit sasa sisi wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama tutakuja kuhakikisha jambo hili linakwenda usiku na mchana ili tumalize kwa wakati, tusije tukali.